Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika kashata tamu sana. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Kwa hiyo mahitaji ya mapishi haya ni kama yafuatayo. Kuna nazi vikombe 4, sukari vikombe 2, rangi food coloring. Hapo nimetumia red, lakini unaweza ukatumia rangi nyingine kama orange. Alafu kuna iliki. Na kwa kiasi cha nazi na sukari, ukipima nazi yako ukihisi labda kama ni robo, basi pia sukari utatumia robo. Kama nazi ni nusu kilo, basi pia sukari utatumia nusu kilo. Lakini kwa kupima hapo nimetumia vikombe 4 kwa sukari vikombe 2. Kwa hiyo kwenye sufuria weka maji kikombe kimoja, weka na ile sukari na iliki pamoja na rangi. Alafu koroga vizuri, uiache ichemke. Kwa hiyo iache ichemke mpaka ianze kunata. Alafu weka nazi. Weka nazi ukoroge vizuri. Endelea kuzipika mpaka zikauke, na zikishakauka vizuri utazimimina kwenye sehemu ambayo kwamba uliiandaa kwa kupaka mafuta. Kwa hiyo hapo natumia hiko kibao nimekipaka mafuta juu, alafu ndo naweka hizo kashata ili wakati wa kutoa iwe rahisi. Kwa hiyo zitengeneze vizuri, na unaweza ukatumia pia mkono, ukapaka mafuta kwenye mkono alafu ukazitengeneza vizuri kwa kutumia mkono. Kisha weka alama kutumia kisu. Unaweza ukakata shape ambayo kwamba unataka wewe mwenyewe. Unaweza ukakata pia square. Baada ya kuweka alama ziache zikauke, na zikishakauka utazitoa hapo uziweke kwenye sehemu nyingine kama ni kwenye sahani. Na baada ya hapo kashata zako itakuwa ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow Instagram @farwatskitchen.